Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa hii, na mimi nataka unipatie mwongozo wako unaotokana na kanuni ya 68(7). Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi hapa bungeni safari moja kwamba wakati wowote panapotokea vifo vyenye utata, hususan vile vinavyotokana na vyombo vya dola against wananchi, serikali itatumia sheria ya Inquest Act kuhakikisha inaunda vyombo vya kiuchunguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni mji wa Tunduma palitokea fujo ambazo zimepelekea kifo cha kijana mmoja anaitwa Sajo pamoja na mama mmoja mjamzito ambaye alipigwa na bunduki tumboni ambayo ilipelekea mimba yake ile kuharibika na kuondolewa kizazi. Sasa mimi nilikuwa nataka kauli ya serikali hapa na hiyo ni mwongozo wako, ni kwa nini sasa serikali kupitia kauli ya waziri mkuu ambayo ndio ahadi yake bungeni, ni kwa nini isiunde chombo cha kiuchunguzi kwenda kuchunguza huu utaratibu unaoendelea wa vyombo vya dola kuua wananchi wasiokuwa na hatia wakiwemo mama wajawazito kama ambavyo imetokea katika mji wa Tunduma? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako juu ya jambo hili. Asante.